Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kumbuka sisi kaka, tuna international brand, tuna Diadora. Sisi jezi zetu hazitengenezi Vikindu. Yes, kama ingekuwa mtengeneza jezi zetu yuko hapo Vikindu, ni rahisi mno kumwambia tu bwana, hebu nitengenezee fasta fasta hapo, alafu kiwanda kiko Mbagala Maji Matitu, ana produce fasta fasta, unamtuma bodaboda Kinyago, anakwenda anachukua na kuleteni posta mnagawa. Sasa kwa Simba Sports Club jezi ya Diadora inatengenezwa Italiano huko mpaka mtu mpate atengeneze asafirishe alete, inakuwa ni ehe. Na mzungu akishabuni jezi moja kwa msimu, tena muda wa kwanza tena kuanza kubuni buni nyingine, matokeo yake ndio kachora chote, bana chukua hiyo, sijui umenielewa.
Kuna watu wamechelewa cholewa.
Ukitaka kulazimisha
Kulazimisha.
ndio mtu wako wa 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 wa.
Kuna watu wamefanyiwa wa.
Unamaanisha nini kama unachora VAR?
Umeona bana?
Mbona unachora kibox?
Mbona kama kuna box unachora hivi?
Unachukua na wewe unauza. Sasa kwa international standard hawataki kufanya kazi za kulipua namna hiyo kwa sababu wanalinda brand yao. Na ndio maana jezi yetu ni hii hii. Na uzuri ni kwamba we are very proud kwa sababu hata kwenye hii michuano ya CAF yote sisi ndio tuna jezi bora kuliko timu yoyote michuano ya CAF yote hii.
Okay.
Nimefuatilia jezi ya timu moja baada ya nyingine. We have the best jezi kuliko timu yoyote ile. Una sababu gani ya kubadilisha?
Semaji, umefuatilia zote? Umefuatilia timu zote?
Kwa nini ubadilishe?
Klabu bingwa mpaka shirikisho.
Mpaka shirikisho?
Una jezi ya maana kweli kweli, una jezi nzuri kweli kweli, ya nini uanze kuhangaika sasa?
Yaani umefuatilia zote semaji? Hata ambazo zimetoka jana?
Zote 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 nimefuatilia.
Hakuna anayekuta jezi hii.
Wewe jezi yetu ya hatari wewe.
Hivi semaji, ukipita ukiona uwanja Benjamin Mkapa huu, nini?
Yeah, that is our home.
Hisia gani zinakuja?
Iko ndo niliwaambia juzi, iko ni chumba cha baba. Haruhusiwi kulala mtoto. Ndio maana watoto chumba cha baba.
Chumba?
Benjamin Mkapa ni chumba cha baba. Kusiaga chumba cha baba master ndio hicho hapo hicho.
Ndio hii hapo.
Sasa iko ndio chumba cha baba, haruhusiwi kulala mtoto, na ndio maana watoto wote wamekimbilia Zanzibar, wamekwenda huko. Sisi baba wa taifa hili tumebaki zetu Benjamin Mkapa hapo, tunasubiri kutumia uwanja wetu siku ya Jumapili. Hivi sasa huko chini ya ulinzi mkali, tunaendelea kuangalia, endelea kufanyia usafi na kuombea dua, tayari kabisa kwa ajili ya kuingia humo siku ya Jumapili, twende tukafanye maajabu yetu. Na sisi tuna enjoy mno kucheza Benjamin Mkapa. Yaani mwana Simba hata kupita pita tu hapa nje hivi anajisikia raha sana. Yeah, anajisikia raha sana, anajisikia fahari kweli kweli. Yaani sisi asikwambie mtu, sisi kucheza mechi hasa ya kimataifa nje ya Benjamin Mkapa huwa ni pigo kubwa sana kwetu. Kwa hiyo kusema kweli Benjamin Mkapa ni kwa ajili yetu wana Simba, chumba cha baba, na tumeachiwa wenyewe, tunajimwaya mwaya, sijui umeelewa, hatutaki mbanano na mtu. Sasa hivi Dar es Salaam kuna joto kali, hakuna sababu ya mara akacheza huyu Jumamosi, Jumapili mmecheza nyinyi, akitoka huyu mpaka mwanze kufanya usafi, inatukera, uongo dhambi, uongo dhambi.
Kumbe liko nawasumbua.
Sasa tumebaki peke yetu. Umeona bana, Kwa hiyo tuko hapo Jumapili, wana Simba tunaingia Jumapili uwanjani, tunajidai, tunafurahia, na ndio maana tunasisitiza sana waje watu wote elfu. Hivi shabiki wa Simba unataka tukufanyie nini tena? Tumepambana viongozi wako ili kuhakikisha kwamba tuna, sababu sisi tungekuwa nyonde nyonde na sisi tungekimbia.
Kumbe
Ili liwanja ni hatari mno kaka. Ili liwanja likubwa mno. Ili uwanja ni balaa baba. Hatari, hatari alafu hatari tena. Yaani ukubwa huu uwanja ni sawa na kuchukua pipa alafu uchukue maji kwenye kisoda ukamimine kwenye pipa.
inahitaji watu imara. Sasa
Namna inavyokuwa ndio timu nyingine zikicheza Benjamin Mkapa inavyokuwa. Yaani tunakuwa tudogo sana. Hasa kwa Simba Sports Club sisi humo ndo nyumbani kwetu, kwa sababu sisi Kwanza ni timu yenye hadhi kubwa, ni timu kubwa, ni timu ya kifahari, ni timu ya watu mashupavu, ni timu ya watu wazito wazito. Ndio maana tukasema tubaki Benjamin Mkapa. Lakini tuna mashabiki wengi. Kiwanja kingine tunakwenda kujibana, tunakwenda kubanana. Hapa sisi ndio panatufaa, tukachagua kubaki Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi niwaite mashabiki wa Simba waje kwa wingi. Yani kama kuna shabiki wa Simba ananisikiliza hivi sasa na hajanunua tiketi hivi sasa, ajue kabisa anatukosea pakubwa mno. Anatukosea sana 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 sana, kwa sababu tumepambana kubaki Benjamin Mkapa. Kwengine ambako watu wamepashindwa, sisi tumesema tunabaki hapa pa Benjamin Mkapa. Sasa kubaki kwetu Benjamin Mkapa lazima kwende sambamba na watu kuja wengi uwanjani. Yeah.
Semaji, taifa linawakilishwa kuanzia siku ya kesho. Dua zako zipoje?
Na hatujasikia lolote kutoka
Dua zangu mimi Simba Sports Club ishinde. Yeah.
Watanzania wenzetu wengine?
Media officer wa CAF
Clifford Mario.
Clifford Mario Ndimbo ndio media officer wa CAF katika mchezo wetu.
chuma kabisa. Wa mchezo wenu.
Mtu bingwa sana, anafanya vizuri kazi zake pale CAF, na ndio maana mechi zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki yeye ndo anakuwa media officer. Lazima tujivunie watu wetu hawa, wamefanikiwa kufanya kazi kubwa na kupenya kwenye vyombo vya kimaamuzi na wanasimamia mechi hizi za CAF za hapa nyumbani kwetu pamoja na mataifa mengine, na wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Kwenye upande wa media officer yuko Clifford Mario Ndimbo, kwenye upande wa GC yuko Baraka Kizuguto, wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Inawezekana tunawadharau kwa sababu kila siku nakutana naye Sinza kitambaa cheupe, lakini kiuhalisia anafanya kazi bora na kazi kubwa kweli kweli. Clifford Mario Ndimbo, maandalizi yakoje bana ya kitaalamu?
Bana, tuko vizuri kama unavyoona, tuko Mkapa hapa. Yote ni kwa sababu ya maandalizi kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri kwenye mchezo, na tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri, lakini sio tu kwenda vizuri kwa maana ya maandalizi, lakini tunaamini pia kwamba mtafanya vizuri pia katika mchezo husika.
Amen.
Hivi Mkushi, huwa unapataga au ushazoea mambo ya coordinate?
Kwa nini?
Ushazoea coordinate hatua kama hizi au kuna ka pressure kidogo kanakuja?
Of course ni kazi ambazo hazina mazoea. Hazina mazoea kwa sababu kila siku inatakiwa uwe kwenye standard ile ile ambayo inatakiwa, na kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo, lakini lazima ufike katika lengo kwa sababu CAF wana standard zao, na ndio maana unaona kwamba wanachotaka unapokwenda Tanzania, unapokwenda Uganda, unapokwenda sijui Zambia, unapokwenda, yani ukiangalia zile press conference, ukiangalia kila kitu kinavyokwenda kwenye media, manake ni kwamba kinakuwa kipo kwenye standard ambayo inafanana. Kwa hiyo sasa ni mtihani kwetu sisi ambao tunasimamia kwamba lazima ufikishe ile standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kusema kweli haina mazoea. Kwa hiyo wakati wote unakuwa upo kwenye pressure kuhakikisha kwamba jambo linatimia. Unaona mfano kama leo ni takribani siku kama mbili kuelekea kwenye mchezo. Huwa tunaita match day -2. Lakini unaona mimi niko uwanjani. Jana match day -3 nilikuwa niko hapa kuhakikisha hivi vitu vinakwenda. Sio kwamba umeteuliwa kusimamia kama media officer basi unalala zako unakuja tu kwenye press na nini.
Kuja kwenye press.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika eneo husika. Kwa hiyo kusema kweli ni kazi ngumu, lakini tunapambana nao kuhakikisha kwamba tunapeperusha vyema pia bendera ya Tanzania, kwa sababu ili uendelee kuteuliwa manake lazima uwe unafanya hizi kazi kwa ubora. Kama huwezi kufanya kwa ubora, manake pia hauwezi kupata huo uteuzi ambao unatoka CAF moja kwa moja.
Ile suti yako ya blue ushaiandaa?
Bana, suti ziko nyingi.
Okay.
Yes, isipokuwa kwamba CAF kuna rangi rasmi. Kwa kuna rangi rasmi kwamba yani hiyo rangi lazima uvae, na ndio maana unaona lazima kuwe kuna shati jeupe, lazima kuwe kuna hiyo suti ya dark blue.
Lazima uvae. Dark blue.
Naam, lakini tai pia muhimu.
Tai. Na kalogo kakafu hapa.
Naam.
Na kutamaniaga.
Na hawe nayo kila mtu hiyo.
Ni kweli, sio kila.
Sio kila mtu anaweza kuwa nayo.
Unaweza kawa na dark blue yako lakini sio ya CAF. Umeshona watu zako kwa fundi Michael lakini sio ya CAF. Ya CAF anayo Ndimbo pekee kwenye upande wa maafisa habari.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.